Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwa kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo ama recipe ya leo tunajifunza ama nawaelekezeni namna nilivyopika papa wangu. Kama mnavyoona hapo, kwanza nikamchemsha kidogo, usimchemshe sana, kidogo tu. Baada ya hapo utatoa, alafu nikamsuza yani vizuri ili ile chumvi chumvi itoke nini harufu. Alafu jikoni sasa utaweka sufuria yako, utaweka mafuta, utaweka kitunguu maji, utakikaanga vizuri mpaka pale kitakapolainika. Alafu utaweka tangawizi pamoja na kitunguu swaumu. Alafu nikaweka pilipili manga, ni pilipili manga kidogo tu. Alafu utaendelea kuikoroga ama kuichanganya vizuri. Alafu nikatia nyanya chungu zangu pamoja na bamia. Utazikaanga nazo, hakikisha moto sio mkali sana wakati huu, utazikaanga, utageuza vizuri. Alafu utaweka nyanya, utachanganya vizuri. Baada hapo nitafunikia vizuri ili nyanya chungu pamoja na ile bamia ive vizuri. Baada hapo nitaweka sasa wale papa. Sijaweka chumvi kwanza, nataka niweke kwanza papa, alafu nichanganye vizuri, alafu nionje, ndio niweke sasa chumvi. Ukiona kama inakaukia hamna shida, unaweza kuongezea maji. Baada ya hapo sasa ndo nikaweka chumvi pamoja na hoho. Utachanganya vizuri kama hivyo taratibu, alafu sasa ndo utatia tui lako la nazi. Sasa utatia tui lako la nazi, alafu utaliacha lichemke kwa muda hata dakika 3 ama 5. Alafu rosti lako la mchuzi wa papa liko tayari. Unaweza ukala na wali, unaweza ukala na muogo, kama muogo wa kuunga, muogo wa nazi, wewe tu unaweza ukala na ugali. Mimi nilikula na ugali. Ningependa kujua wewe ungependa kula hili roast na nini? Comment hapo chini kwenye comment section. Kama kawaida tukutana tena wiki ijayo. Bye bye.